Rubaba TV.
Leo hii tarehe 7 Disemba 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutembelea wilayani Hanang. Hii ni kwa ajili ya kujionea madhara yaliyosababishwa na mafuriko yaliyopelekea matope pamoja na maji, magogo na mawe kuweza kuharibu makazi ya watu, lakini pia kuweza kusababisha vifo vingi pamoja na majeruhi wengi sana. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ameweza kufika huko Hanang kwa ajili ya kuweza kutembelea kwa ajili ya kujionea madhara yaliyopelekewa na mafuriko hayo. Pamoja na kuzunguka katika maeneo mengi, Rais Samia pia amepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi kuweza kusikia moja kwa moja nini ambacho wanazungumza, jinsi ilivyokuwa na nini ambacho kimewakumba mpaka sasa. Lakini pia sehemu ambayo iliyopata nafasi ya kwenda kutembelea ni eneo la maporomoko ambapo miili mingi mingi sana ya watu imepatikana katika eneo hili. Kwa hiyo alienda kujionea kwa ajili ya kuweza kuona hali halisi, lakini pia kuweza kuona shughuli nzima za uokoaji na usafishaji wa jiji zikiendelea. Sasa hapa nimekuwekea kipande cha video ili uweze kutazama na uweze kuona jinsi ambavyo rais aliweza kufika katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia kuweza kuzungumza na wananchi. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele ili kuweza kupata updates na video nyingi ambazo tunakuwekea hapa ndani ya TV yetu pendwa.
Miili mingi iliokotwa mjini kule ilitoka kwenye barabara hii.
Ah, kwenda maji.
Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu, ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule.
Mm. Mm.
Na mama naye pia kwake pamepata damage kipande kiasi cha nyumba kwa upande wa huku, ambao kwa sababu naye pia yupo kando kando ya palipokuwa sasa asili ya mto, pameingia mti, asili ya mto pameingia mti, pamevunja kipande cha ukuta nyumba.
Mm. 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 And mm. Mm.
Lakini nyumba zingine huku ndio zimetoka kabisa, haziko.
Mm.
Karibu Mheshimiwa Rais, tuangalie tena kidogo huku mbele.
Mm.
Naam. Hapa hapa. Okay. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo sasa huku kazi ambazo zinaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona kule kuna vijana wa jeshi JW.
Mm.
Wao wako huku sasa tangu ile siku ya tukio.
Mm.
Wako huku wanaendelea kufanya kazi ya kusafisha pamoja na kujaribu kutoa mamiti mazito.
Kusafisha.
Wananchi wanatusaidia, kuna maeneo wanasema hapa tunahisi kama pana mtu, tukimpa taarifa nani Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku.
Mm.
Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali.
Mm.
Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja wanafanya, tunatoa mwili tunapeleka.
Mm.
Kwa hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu Mm. Mm.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tulikuja huko nafikiri karibu mara tatu, na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja.
Mm.
Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu.
Mm.
Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata athari. Sijui kama kuna kitu nimeacha Mheshimiwa Waziri.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri, na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama.
Mm. Mm.
Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini ile miti ilikuwa imekaa juu ya miili ya watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo.
Mm.
Kwa hiyo kama hivyo wanavyosema, wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba.
Mm.
Kwa mfano jana tulikuwa Gendabi saa 11 mpaka saa 1 usiku tuliitwa kwamba tunahisi kulikuwa na muuza kioski mmoja alikuwa na kioski chake hapa, tumepagundua.
Mm.
Na tunashukuru kweli mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walisaidiana na vikosi vyetu, na mimi nilikuwa hapa.
Mm.
Tulitoa mwili wa kwanza, kukawa na grili kubwa, tukasema tutoe grili, tunatoa grili, mwili wa pili uko kwa chini yake.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kazi ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama imekuwa kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo hali iko hivi, na unaweza ukaona hili eneo, lakini ukienda kule Gendabi eneo ni kubwa mara mbili ya hili.
Mm.
Ukienda tena, yani kwa kweli, na hasa haya mawe, miti mikubwa iliyoporomoka, na ukiwa juu ndio unaona ile mifereji iliyojifomulate imechimbika na imeweka njia, na ile njia zote ni mawe matupu. Na tulikuwa tunaongea na wananchi wako very positive kwamba kwa sababu hii imeshatengenezwa njia nyingine sasa ya asili ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke wapishe njia.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana, lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia hapa inaweza isinyeshe ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hawa waliobaki, lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi, ukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program kusudi watu waanze tu kuondoka.